Kwa jina naitwa Asha Sadiki, ni daktari katika kituo cha afya cha Kipunguni B. Huduma zetu ni nzuri na ni rafiki pia, karibuni sana wananchi kwa huduma.
Huduma zenu labda uitikio kwa wananchi upoje mpaka sasa katika hospitali yenu?
Kiukweli ni mkubwa, tunashukuru ni mkubwa, wananchi wanajali afya zao na wanakuja pia.
Okay, sawa. Hospitali yenu bado ni mpya, inaonekana bado ni mpya. Wananchi wengi kweli wanaifahamu?
Wanaifahamu kiasi.
Na huduma zenu ambazo mnazitoa hapo hospitali labda ni zipi na zipi na zipi?
Kuna huduma ya kumuona daktari wa kawaida, kuna huduma ya ultrasound, kuna huduma ya uzazi wa mpango, kuna huduma ya mama na mtoto na huduma ya meno.
Huduma ya afya ya meno.
Yeah.
Na gharama zenu zipoje kwa upande wa kwenda kumuona daktari, labda gharama ya pesa ipoje?
Kumuona daktari ni 2000. Yeah.
Una bei nzuri kabisa na rafiki ambao huyu mtu anaweza akapata huduma.
Ni kweli.
Safi sana. Labda kwenye upande wa ultrasound labda hii gharama zipoje kwa mtu ambaye anakuja kupima kwenye kupitia kipimo hicho?
Kwa mama ambaye ni mjamzito ni shilingi 15,000. Na mtu ambaye ni wa kawaida labda tumbo linamsumbua inakuwa ni 15,000. Lakini kuangalia saratani katika ziwa inakuwa ni 20,000. Kuangalia tenzi dume inakuwa ni 20,000.
Okay, sawa. Na kwenye upande wa upasuaji hapa huduma hizi mnazitoa au mnatoa huduma ya upasuaji mdogo au na mkubwa?
Tunatoa huduma ya upasuaji mdogo. Japo upasuaji mkubwa pia ipo karibuni kufanikisha hilo swala.
Na kwa mgonjwa ambaye anakuja kupata huduma hapa, akishapatiwa vipimo, akishajulikana labda ana tatizo fulani, dawa zote anapata hapa hapa au zingine anaenda kununua kwenye pharmacy?
Dawa zote anapata, japo kuna baadhi ya dawa ambazo hamna anaambiwa achukue, ila ni chache sana. Nyingi anakuwa anapata hapa hospitali.
Kwa nyingi zinatoka hapa. Hizo zote ambazo anazipata hapo ananunua au ni bure?
Hizo inategemea, watoto chini ya miaka 5 huwa ni bure. Lakini kuanzia miaka 5 inakuwa wanalipia. Wazee pia ni bure na wajawazito pia ni bure.
Hapa kwa upande wa wajawazito wanapokuja kupata huduma hapa inakuwaje gharama zao? Gharama zipoje au ni bure pia?
Huduma ni bure kwa mjamzito.
Wito wako labda kwa wananchi labda ni nini? Maana hospitali inaonekana bado ni mpya. Je, labda inawezekana kuna wengine hawaifahamu. Una wito gani labda kwa wananchi hao ambao hawaifahamu hospitali yenu? Maana imeonekana kuwa na huduma bora na rafiki kabisa kwa mtu yote.
Ni kweli hapa kuna changamoto, watu wengi bado hawajafahamu hapa hospitali, lakini tunachoomba ni kwamba barabara itengenezwe ndo wananchi wanaweza wakafika hapa karibu.
Kwa hiyo ombi lako ni barabara kwamba iweze kutengenezwa.
Yeah.
Labda una ombi gani kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan? Wewe kama daktari una ombi gani kwa upande wa serikali labda iweze kuwasaidia kitu fulani hapa?
Mimi ombi langu ni kwamba tu tutengenezewe hii barabara kwa sababu inaweza ikatusaidia pia watu kufahamu hapa kama kuna kituo cha afya. Yeah.
Hongera sana, umeweza kuipenda na kuchagua kazi moja ya udaktari. Unaonekana unaipenda sana kutoka moyoni.
Yeah, naipenda sana kazi yangu.
Na wagonjwa wanafurahi unapokuwa unapatia huduma zako.
Wanafurahi sana.
Na mimi ni mmoja wapo ndiye atakayekuja kupata huduma utanitibu vizuri.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Kuna wananchi wengi wanakutizama. Kuna wadada wengine kama wewe wanakutizama. Una jambo gani kwao? Au una neno gani kwa upande wako wewe kutoka hapa hospitali? Labda una neno gani kwa ambao unawasihi wanajamii, wananchi ungependa kuambia?
Kwanza ningependa kuambia wananchi kwa sasa hivi mambo yamekuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo wanatakiwa wajali sana afya zao, wajitahidi kupima afya, sawa, waweze kujua afya yao ili kama mtu atakutwa ana changamoto aweze kupatiwa matibabu sahihi na kwa wakati sahihi. Yeah.
Labda kiufupi ni kwamba vijana wengine wengi wanaogopa sana kupima afya zao, wengi wanaogopa. Unaweza kutumia njia gani kuweza kuhamasisha ili waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kupima afya zao? Maana wengine wanaogopa sana.
Ni kweli ni ngumu kwanza kwa mara ya kwanza kukubali hiyo hali, lakini nawashauri waje wajue afya mapema, kwa sababu ukishajua afya yako mapema ni vizuri kutumia dawa na kuwa sawa tu kama mtu wa kawaida. Yeah.